Sababu kuwa mbali nawe. Mungu yupo kati yetu, takuwa sawa. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, last chance.
Eh, umekuja kunitafutia nini wewe? Si nilikwambia usinitafute tena.
Si ulikuwa umekataa mimba ukasema si yako. Sasa mimi naenda kuambia kaka zangu.
Usiambie mtu, usiambie mtu, usiambie mtu tunaweza handle hii mambo. Eh? Acha kwenda ati huko umeambia kila mtu, mimi nitakuchunga, kila kitu itakuwa sawa.
Nitawaambia.
Ay, usiambie mtu. Sikiza, sikiza. Nitasomesha huyo mtoto na kila kitu nitafanya ikuwe mzuri kabisa.
Sitaki, sitaki.
Sikia, hata nitakujengea, nitakununulia gari. Kila kitu.
Sitaki.
Ah, usiende, usiambie mtu.
Nitawaambia, lazima wajue ukweli.
Usiambie mtu kabisa.
Mimi nitawaambia.
Usiambie mtu. Ah, usikae kwenda, nitakufanyia vitu mingi sana. Twende leo out. Twende leo out, nitakupeleka mahali leo. Eh? Ah, usiambie mtu, twende nikupeleke out leo, alafu uende ujiburudishe huko usikie vizuri, eh? Nikutreat vizuri kama baby girl, si ndio? Usikae kwenda kuambia mtu. Twende nikupeleke mahali leo, ufurahie kabisa, alafu kila kitu ikuwe sawa, si ndio? Ah, twende sikia, twende tu nikupeleke mahali leo.
Sitaki. Sitaki, niache. Sitaki.
Siku gani sasa tena? Eh? Yaani leo nimejituliza kabisa, yaani nikutreat vizuri wewe na wewe unakaa una kila kitu unaambia.
Sasa acha nikwambie.
Ah,
Sasa kuanzia leo, eh? Siri yako ishafichuka. Na nilikwambia mjomba, kuna siku haitaijulikana. Siku za mwezi zimefika basi. Na unajua hata wewe mwenyewe vile kaka Sam. Hata si kaka Sam peke yake, kaka Kimwaga pia.
Hata kaka zako wafikiri vizuri, usiende kuambia. Wewe twende nikuonyeshe mahali nitakupeleka.
Sitaki.
Ah, kuja nikuambie.
Niache.
Au acha kwenda. Sasa huyu
Oh,
Kaka, nimekuja kuambia kitu.
Mhm. Kitu gani?
Hii mimba ni ya
Mimba ni ya nani?
Ni ya mjomba
Mjomba mgani?
Joseph.
Ati? Huyu mjomba wetu huyu? Wewe mbona na wewe mtu mzima ukalala na anko yako? Kwani unaanga akili wewe?
Sikupenda kwangu, aliniforce.
Mbona hukuniambia?
Mimi nilikuwa naogopa kwa sababu alikuwa ananithreaten vibaya.
Ati alikuwa anakuthreaten?
Mm.
Na sasa hii stage uniambia ulikaa nayo?
Alikuwa ananiambia nikiwaambia atanifanyia kitu kibaya.
Mjomba. Kwa hivyo hizo pesa zote nimekuwa nakutumia ulikuwa travel kwenda kwake, si ndio? Niangalie tu na usemi.
Lakini kaka, hizo pesa nilikuwa natumia kwa matumizi mengine.
Lakini pia kwenda kwa mjomba wako ukapata mimba hukukosa. Si ndio? Acha nikakuta. Utanijua. Kwanza hata wewe nakuja, atanijua. Wacha nikakuja.
Lakini
Lakini nini? Kaa vizuri.
Unaenda wapi kaka?
Niachilie. Nimesema uniache.
Mungu wangu. Mjomba atakuja. Sasa kaka anaenda kumfanyia.
Nimebeba mzigo mzito, moyo wangu unalia. Eu, Mungu wangu nitazame kwa hili fungu nalopitia.
Mjomba, nimekutafuta, nilikuwa nakuja kutafuta kwako wewe. Unajua nishajua.
Nini wewe kijana? Eh?
Usijifanye venye umetulia.
Ai, wewe achana na mimi.
Kijana wewe nini?
Nini?
Nishajua mimba ni yako ya dada yangu.
Achana na mimi.
Niachana wewe nini?
Wewe achana na mimi wewe bwana, acha niende.
Wewe kuna fa kuprotect dada yangu ukaenda kumpea mimba.
Eh bwana, achana na mimi.
Na usinishikashike mjomba kwanza.
Hata usinishike.
Nini?
Unataka nini?
Utafanya?
Hata utafanya?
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 Nafikiria jueni mkumba tutanishika mjomba hata wewe uniambie buda.
Eh? Eh bwana, achana na mimi.
Ah, unaniambia nisiko.
Kijana.
Kwani mjomba wana wapi?
Eh, bwana.
Usinishike kwanza.
Acha mambo mingi.
Usinishike. Unanijua kwanza?
Ah.
Unanijua?
Utafanya?
Kwani hata utafanya?
Utafanya nini?
Wewe usiniambie. Kwanza sasa dada yangu kwanza. Unanijua?
Utafanya Utafanya nini?
Unanijua? Utajua, wewe utajua.
Sasa ndio nilikuwa nakwambia tupendane hivyo, and then tuende tupate familia. So unaona hivyo ama unaonaje?
Yeah, hiyo iko sawa.
Siko poa.
Hey, Mugabe. Jesus. Ah! Na nilijua uko na kaboy. Sasa ndiye anakupea sikupei. Eh, bro, unajua ni mchumba wangu bro, unacheza naye.
Sasa aje?
Hey. Wewe tumekaa naye one year bro.
Wewe wacha.
Yaani bro, nimekaa na wewe one year, alafu unataka kunigongea bro.
Sasa bro, dada.
Unataka kunigongea mali yangu bro.
Nakongeaje? Babe, sasa what is this?
Kama mwambie leo tujue ukweli. Mwambie leo tujue ukweli.
Lakini Jacob, nilikuambia nini kuhusu maisha yangu?
Mimi unaniita Jacob nini? Unajua uko na vitu zangu.
Vitu gani?
Hizo vitu zote nimekupea mwaka mzima.
Nilikuambia nini last time?
Eh, yaani unakula hata unoni.
Eh?
Hiyo chakula yote tumekula hata unoni.
Cheki oya bro. Sikuje kuongea hapo ufala. Naona mtu akosana heshima oya.
Bro, kitu gani? Bro, kitu gani wewe?
Unakosana heshima oya.
Unajua umepiga mali yangu wewe.
Mali yako kitu gani? Kama upendo unatulia.
Unajua umenigongea bro.
Unatulia, asikia.
Tunaweza leta na juu. Bro, unaniambia nini? Eh, bro.
Cheko, nini baya na wewe?
Kila kitu iko mbaya. Unajua vile umeniumiza mimi. Yaani nikae na wewe one year. Si ungeniacha na one month, kwani ningekuwa na shida gani?
One year?
Hizo vitu zote nimefanya.
Umekuwa ukifanyia nani?
Hata ningeinvest na nunua shamba. Ningekuwa na gari saa hii, ona saa hii ndio gari naita.
Nasema one year?
Eh, one year. Bro, unakaa ni mchezo.
Nini umefanya ya maana?
Nimekupea roho yangu.
Roho yako?
Hata achana pesa, pesa nitakupa zingine, nimekupea roho yangu.
Alafu unasema unakuja kusema hapa ni nimekuacha. Kuna watu wengi wamenunua magari na vitu mingi sana na bado wanaachwa. Sasa hii kitu umekuwa ukifanya hapa, si pesa ya salon ulikuwa unapata.
Oza. Oza bro, lada.
We bro,
Cheki, nimekwambia aje?
Tusumbuane.
Nimekwambia aje?
Bro, tusumbuane.
Sikosane heshima. Bro, watu wanasema nini oya? Eh?
Bro, bro.
Nini wachana Bro, sipendi kwa.
Bro, ni malaya. Bro, unanipiga mimi.
Nini oya?
Unanipiga nini?
Watu wafupi. Cheki babe, anakuumiza. Eh? Ah, iza. Pole.
Kaka, nanji unakaa mwenye stress hivyo, kwani kuna nini?
Kuna kitu ndani nikwambie. Unajua mimba ya Regina ni ya nani?
Niambie, mimi mwenyewe sijui bana.
Mjomba Jose.
Hey, mjomba.
Mimba ni ya mjomba.
What? Mjomba Joseph?
Mimba ni ya mjomba Jose.
Hey.
Tumekaa na Regina hapa mpaka akaniambia.
Alikwambia kila kitu.
Aliniambia kila kitu. Mjomba Jose ndo alimlazimisha aende kwake. Kwenda kwake Hivyo ndio alipata mimba.
Mjomba, na vile tumemwaminia kama familia, inakuwaje tena mjomba? Tunamwamini kama sisi kama familia, niye kama baba yetu twamtegemea, anamlazimisha Regina mtoto wake. Ai,
Sasa ushajua mimba ilikuwa ya mjomba. Na sijamuona by the way.
Hujamuona?
Sijamuona. Ni kama amejua tu nimejua hiyo story juu sijamuona mahali.
Kwani ametoroka?
Sijui. Lakini we usishtuke, lakini najua tu.
Ai, tunafaa tumsake.
Tulia. Usikuwe na mbio, usikuwe na mbio.
Kaka, unaona tutafanya aje mjomba? Tutafanya aje?
Wewe usiworry, tutapanga, tutajua. Sijakuwa nikimuona, hata unaona hajakuja huku. Tutajua. Labda najua nishajua. Ndio maana anajificha ficha hivyo, usiworry.
Sawa. Wacha tupange.
Lazima tupange.
Hivi unavyonifanyia Sijirudi kwako, maana ninaupenda moyo wako.
Karibu. Niona nikiingia sahii bana. Ya shughuli.
Memuna.
Hey, umekuja kufanya nini huku?
Nimekuja tuongee.
Wewe, wewe. Unanifuata hadi kwangu? Hai, hapana, si mambo yako tulimalizana. Mzuri majirani wako, ingia mbio mbio.
Kulikosa penzi lako dosari, nadhalilika, wakunipendeza amekuwa dhohari nini, nataabika, zile njozi sizipati nzuri. Oh.
Mimba ni ya nani?
Ni ya mjomba.
Mjomba mgani?
Joseph.
Nimebeba mzigo mzito, moyo wangu unalia. Eu, Mungu wangu nitazame kwa hili fungu nalopitia, niwe umeliruhusu au ni Bwana?
Uko aje bana? Uko fiti? Eh bana, niambie. Mbona nitafuta ni aje? Mimi nimetulia tulia.
Yaani nimekupata hapa nimeshangaa bana. Sasa usikii.
Aha.
Nilikuwa na stress za huyu sister tu Regina bana. Eh bana, nimetoka kutafuta mjomba kila pahali, walai nimemsaka kila pahali walai, sijampata.
Mjomba.
Walai pahali nitamshikia huyo. Atanjua ajue.
Rada, mbona unatafuta mjomba hivyo?
Sasa na historia ya Regina man. Ali Agos na ni mwenye tunategemea anambaka sister yetu. Inaniuma.
Usiworry. Si nilikwambia mimi nilikuwa na mpango. Usiworry na mjomba.
Ah bana, kuja niyo mpango mali.
Lakini bado mimi niko na stress kiplani.
Za nini tena?
Kuna kitu nataka nikwambie, I hope utaichukulia vibaya jo. Nilikwambia niko na mpango. Mimi anko nikaa nishamalizia.
Acha hizo.
Sasa haikuanga hivyo. Mimi sikuwa nimeplan akufe. Tuliletana juu, mimi nilienda kumconsult akaleta para. Ikaenda hivyo ikabidi nimemgonga. Sasa kumgonga.
Na mbona ulifanya hivi? Unajua nikuchukulia sheria nini mikononi bana.
Sasa mimi haikuwa nimepanga hivyo. Mimi nilienda kumconsult akaanza vita.
Unajua ni kinyume na serikali. Sasa itakuwa sasa tufanye aje wale?
Mimi sina plan.
Lakini
Sisi sina plan. Niko na stress kama wazimu, sina plan, sina plan. Sina.
Sasa tufanye aje? Wacha hii kitu iweke chini.
Mimi sijaambia mtu. So mimi naona hiyo story kwanza ikae na sisi wawili. Juu itakuwa ngori. Mimi sikuwa nimeplan hivyo walai.
Wala hiyo ni mbaya.
Mimi sikuwa nimeplan hivyo lakini ni sawa tu. Sasa hata juu ulikuwa unaniambia umeacha kukunywa. Twende hivi kwanza nikubaie ka kitu tutulize hizo story. Twende hivi.
Itabidi.
Twende hivyo tukiendanga kwa nyumba juu mimi niko na stress. Juu mimi sitaki mtu ajue hizo story juu sasa mimi kwanza dili yangu ni muue. Ni aleta vurugu. Mimi unajua.
Umenifuata hadi kwangu. Ah, unataka tuongelelee nini? Hii shughuli tulimaliza kitambo. Hadi sijui mbona nimekukubali huku kwanza.
Si nilikwambia sitachoka kukutafuta.
Ah, mimi sitaki unitafute tena.
Sasa kama nakupigia simu zangu ushiki.
Juu mambo yako si hadi simu nilikuachia.
Si nilikwambia we can sort everything out.
Hakuna kitu tunasota hapa.
So we can sort everything out. Mbona?
Hakuna kitu tunasota hapa. We talk na tulimalizana na nikwambia mambo yako sitaki tena. I'm done.
Mimi si nilikwambia mimi siko ready kukuoa.
You better be.
Sasa mimi nimekuja kukutafuta tuongee. Sina mtu wa kunisaidia. Niko na shida nyingi sana. Familia yangu imenikataa, kaka zangu ndio pia wamenikataa. Na mimi najua mtu anaweza nisaidia ni wewe tu.
I would have loved to help you, but sina hii situation. Kila mtu atanichukulia wrong, like nitachukulia hiyo ball ni yangu na si yangu. If the ball was mine, ningekusaidia tu roho safi. Hadi unajua nakuanga roho safi. But not in this situation, not in this condition. Kitu yote ikutendekea hapa, mimi ndo nitaletewa majukumu. I'm not ready for this.
Hata sikuwa na expect kuwa unaweza ongea hivyo.
Ile deal yetu ya kupeleka kaka yangu majuu imefika wapi?
Naona kama sijui kama itawezekana ama itashindikana, but naona kama itashindikana man.
Wacha.
Eh. Mimi nimejaribu juu chini, ups and downs. Oh, ni juu chini, lakini imeshindikana man.
Sasa hapa itabidi tukuwe na mpango mwingine. Huyu boys hata kama ni kaka yangu itabidi tumemuondoa wallahi. Juu akijua story hiyo mimba itakuja kuwa noma, itakuwa mbaya.
Itakuwa mbaya, sio?
Sasa kwanza hata yeye ameenda.
Ai.
Hata ya
Kwani kuna mwingine ulimaliza?
Abidi sijakwambia.
Eh.
Lakini ilibidi hata nimenyuka mpaka mjomba sasa.
Ai.
Wala. Sasa mimi niliona, unajua tulipanga na ndugu yangu ati tuwe na mpango. Mimi niko na mjomba analeta mchezo juu. Mimi nilienda kumconfront akaanza nikaongeza body count ya kifo.
Kamaliza yeye.
Lakini naona hata yeye sasa itabidi amesonga. Juu mimi naona tusipofanya kitu saa hizi, kitu itanigeuka. Mimi lazima nitatafuta plan venye atatoka.
Bro, na hizo plan zote uogope hata polisi ama serikali man. Unajua masikio ni mingi huku nje.
Sasa unajua mimi nalilia. Nisipocheza kimimi, mimi ndo kitaniumania.
Wao ndo tutachezwa.
Eh.
Ama ndo tutachezewa.
Mimi ndo nitachezewa kabaya.
Hai, chunga bro. Masikio ni mingi huku bana. Serikali nayo unajua kuna mkono mrefu, wahenga walisema hivyo.
Ami hawezi nishika. Mimi nimeishi headbad hawezi. Lakini mimi nikiwa na wewe najua mkono.
Uko ni sikatai, lakini hata mimi bro nimeanza kuingilia na wasiwasi kidogo. Juu serikali mkono mrefu. Unajua hata wahenga hata amini.
Nakwambia unaona hiyo story ya wahenga na polisi. Hapo kwa polisi walikosea.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria kama hutaki watu wajulikane hiyo plan ni yako, mimi naona kama tafute wase kadhaa, vijana wawili watatu, umtumie watu wamalizane na yeye.
Hatuwezi kosa. Ile unaona pale uptown. Kuna maboys fulani ile wanakuanga na ka madil zao hapo. Naweza chomoa mbogi hapo. Hapo ni kutafuta tu madola na wasafishia vizuri.
Wajenge hata za cabbage tu za macho yani. Ah, shughulikia hiyo mboka yeye, story iishe hivyo. Hapo tutakuwa umeponea unajua.
Hiyo sikia hata wakiweza tu nichukulia yeye, wanifungie yeye place, nitamaliza shughuli kivyangu.
Si ndio?
Mimi najua venye nitacheza.
Haina noma bro. Hapo umechora. Iko sawa.
Lazima tuwapigie vizuri. Sasa juu hivyo, unajua kwanza tufai kuwa tukianza kuonekana kana hivyo watu wanaweza kumbuka baadaye. Tunafaa tupige round hivi kwanza.
Na watatushuku unajua. Kama kuna kitu tuna plan.
Jo, wacha tufanye.
Ama Wewe unaendaje, unaenda hivi?
Twende tu hivi. Juu sina sikuwa busy sana.
Una otherwise.
Hivi unavyonifanyia naomba visijirudi kwako, maana ninaupenda moyo wako. Nimemwona umempata mtu wako, naendana sana na mimi sio type yako. Mateso na baridi silali, naweweseka kulikosa penzi lako dosari, nadhalilika hukunipenda.